Jambo Tanzania, karibu tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo kipindi chetu kinaangazia mkoa wa Arusha kwa ujumla wake. Tukianza na kijana Tanzania mwenzetu, kaka yetu Bwana Zakaria Malekia Masawe ambaye tulirusha kipindi chake wiki chache zilizopita, ambapo Tanzania tena mlijikusanya. Ni kijana ambaye alipata ajali miaka 3 iliyopita na kuvunjika uti wa mgongo na kufanya apooze ashindwe kutembea. Tulipomhoji mliweza kumsikia na alichangiwa jumla ya kiasi cha shilingi 3,758,000 kama alivyoturipotia, na ningependa kusoma matumizi kama alivyotuandikia. Anasema amelipa kiasi cha shilingi 950,000 kwa mtoto wake wa pili anaitwa Joseph Masawe anayesoma Arusha shule ya sekondari Moringe kidato cha 4 kusudi aweze kumaliza shule yake. Na anasema pia amemkabidhi mke wake mradi wa kuku kiasi cha shilingi 1,500,000, ambapo mwanamke wakati anahojiwa alisema kwamba angependa kuendeleza mradi wa kuku ili waweze kujikimu kimaisha. Na tunaamini kwamba mama huyu tulipofika nyumbani kwake tuliona kwamba alikuwa na mradi, lakini kwa asilimia ndogo, kwa uchache wake, alitaka kupanua biashara yake iwe kubwa zaidi. Tatu, anasema kwamba ana mtoto wake wa mwisho, nadhani mlimuona mtoto wake wa mwisho yule alikuwa pale nyumbani siku zile, ambaye alisema angependa kuwa kiongozi mkubwa, na sasa hivi yuko nursery, shule inaitwa Joseph Primary School, ambapo shule hii basi imemdhamini mtoto wake wa mwisho masomo yote kuanzia shule ya darasa la kwanza mpaka darasa la 7 bure, lakini kwa vifaa mbalimbali, madaftari au nini lazima anunue. Kwa hiyo anasema ametumia kiasi cha 200,000 kuhakikisha mtoto wake anapelekwa shule. Lakini kwa sasa nichukue fursa hii pia kushukuru shule hii ya Joseph Primary kwa kuweza kumchukua mtoto huyu kumsomesha bure. Shukrani za kipekee wa Tanzania, mmeweza tena kuhakikisha elimu ya mtoto wa Kitanzania inasikilizwa, malalamiko na maombi ya Mtanzania yanasikilizwa. Je, amebakiwa na kiasi gani sasa hivi? Bwana Zakaria Malekia Masawe anasema amebakiwa na kiasi cha shilingi 750,000 tu. Lakini tuna habari njema kwake Zakaria. Ni kutoka katika hospitali ya Muhimbili, taasisi ya mifupa ya Moi, ambapo tulizungumza na Profesa Maseru. Alitoa salamu zake za pole na kuomba Bwana Zakaria Malekia Masawe aletwe katika taasisi hii kwa uchunguzi zaidi, gharama bure za uchunguzi huu. Nichukue fursa hii kumshukuru Profesa Maseru na watu wote waliohakikisha shughuli hii au msaada huu unatolewa. Profesa Maseru ni kushukuru, ambaye tunaambiwa Profesa Maseru ni neurosurgeon, yuko hapo Moi. Tunashukuru sana taasisi ya Moi, na tumezungumza na Bwana Zakaria kumpa habari hii, amefurahi sana na atakuwa Dar es Salaam Jumapili ijayo, Jumatatu tayari kwa kuanza uchunguzi huo wa matatizo ambayo alionayo. Kwa hiyo ina maana kwamba Profesa Maseru anasema kwamba sio lazima tusikimbilie India, anataka kutaka kujua. Na kitu ambacho tumesikia Watanzania, napenda nikiwagusie leo, ni kwamba Tanzania ina neurosurgeon wasiozidi 7, lakini wote wako Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana hata anavyoenda KCMC hakuna neurosurgeon kule. Kwa hiyo tunasema aje tuone matokeo ya uchunguzi wake. Mpenzi mtazamaji, nimemaliza kwa upande huu wa Zakaria. Tukibaki Arusha hapo hapo, tunakuja kuzungumzia swala zima la ugonjwa wa fistula. Ugonjwa wa fistula nchini Tanzania umekuwa ukiwasumbua wanawake wengi sana, na mimi sio daktari, siwezi kuzungumzia ni kitu gani, lakini tunaambiwa kati ya kesi 3,000 mpaka 4,000 hujulikana kila mwaka za fistula, na kati ya wanawake 1,000 hufanyiwa operesheni kila mwaka ya fistula. Hii ni tumepata habari hii kutoka hospitali ya CCBRT Dar es Salaam, kutoka kwa daktari mkuu Dr. Erwin Teleman ambaye amezungumza nasi kwa njia ya simu muda si mrefu. Na anasema kati ya operesheni hizo zinazofanyika za fistula, 700 Zinafanyikia katika hospitali ya CCBRT na 300 huwa zinafanyika katika hospitali nyingine. Hospitali kubwa ambazo tunazijua alizotutajia ni pamoja na Bugando na Seliani. Na siku ya leo basi kipindi chetu kinaangazia katika hospitali ya Seliani na ugonjwa wa fistula kwa wanawake nchini Tanzania. Ongozana nasi katika hospitali ya Seliani mkoani Arusha, tuwasikie wanawake, tuwasikie wauguzi na tuone maadha wanayopata wanawake wenzetu. Tukiwa naye Jamila Omari, mwandishi wa Channel 10 Arusha. Karibu.
Channel 10 kilicho bora kabisa.
Kipindi hiki kinaangazia katika hospitali teule ya Seliani iliyopo eneo la Ngaramtoni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, ambayo ni moja ya hospitali teule iliyoteuliwa kutoa huduma hiyo bure kwa ugonjwa wa fistula, ambao licha ya jitihada mbalimbali za serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi, ugonjwa huo bado umeendelea kuwatesa akina mama katika sehemu mbalimbali nchini. Uchunguzi uliofanywa na kipindi hiki umebaini kuwa mila potofu, mfumo dume, umbali wa vituo vya afya na kukosekana kwa vituo hivyo katika maeneo ya vijijini na uelewa mdogo wa jamii ya Watanzania hasa maeneo ya vijijini vimekuwa vikichangia kwa kiasi kikubwa kushindwa kufikia malengo ya kutoa huduma hiyo kwa wakina mama wanaokumbwa na tatizo hilo. Nilifanya mahojiano na Daktari Kilian Mruma ambaye yupo katika idara ya magonjwa ya kina mama na kitengo kinachojitegemea cha fistula, ambapo anatuelezea kiundani ugonjwa huo na sababu zinazosababisha kina mama wengi kupatwa na ugonjwa huo.
Tuna fistula mkuu aina mbili. Tuna fistula inaitwa VVF ambayo ni tundu linalotokea kutoka kwenye kibofu cha mama kwenda kibofu cha mkojo kwenda kwenye njia ya uke. Hii inaitwa VVF. Alafu kuna nyingine inaitwa RVF. Kwa Kiingereza ni recto vagina fistula. Ni tundu linalotoboka kutoka kwenye haja kubwa kuunganika na uke. Utakuta huyu ana choo wakati wa kujisaidia, choo kikubwa kinachanganyika na uke. Njia ya tatu ni mchaniko, tunaita third or fourth degree tear, ambayo hii mara nyingi inatokea wakati wa mama anajifungua. Mtoto anapopita kama ni mkubwa mno anamchana, alafu kama haikuwa repaired au hakutengenezwa wakati ule wa kujifungua, utakuta kama imechana ikaunganisha njia. Kwa hiyo utakuta huyu mama anapata choo hajisikii, hawezi ile sphincter au misuli inayotawala choo hapa angemwe kwenda kujisaidia haifanyi kazi. Kwa hiyo muda wowote choo kinapita tu, hajisikii kwenda chooni. Kwa hiyo ni tatizo. Hii ni aina ya tatu. Kwa fistula kwa nature yake, nianze tu kueleza kidogo, ni kwamba nyingi tunazozipata zinasababishwa na uzazi usio salama. Utakuta mama anajifungua alafu anapata, kwa sababu hakufanyiwa assessment labda, na wengi ni wale wanaozalia vijijini, hakufanyiwa uchunguzi akathibitika kwamba njia yake ikoje, labda mtoto amekaa vibaya, mtoto ni mkubwa, kwa hiyo uchungu unachukua muda mrefu sana. Then katika ile process ya kupita nani hii mtoto anamuumiza, either anamchana vibaya, kwa hiyo njia haja kubwa na njia haja ndogo inaunganika, au anapata mkandamizo kwa muda mrefu kwenye kibofu cha mkojo, kwa hiyo baadaye kinatoboka. Kwa hiyo hili tatizo kwa linahusiana sana na matatizo ya uzazi. Mara nyingi ni kwa hawa wachanga mimba za kwanza, lakini kuna watu wamezaa mara mbili, mara tatu, mara ya nne mtoto akaja vibaya, na utakuta kwa kuwa alikuwa amezalia nyumbani watoto wote, akaamini kwamba na huyu wa nne atajifungua tu salama, lakini kumbe mtoto akawa either ni mkubwa kuliko njia ya mama au amekuja vibaya. Kwa hiyo katika kule kujaribu kujifungua akamletea mama tatizo. Kwa hiyo inaweza ikatokea katika mimba yoyote ile, lakini mara nyingi utakuta historia inatuelekeza walio wengi ni wale waliopata katika mimba zao za kwanza. Tunapata wagonjwa mbalimbali wanaokuja na tatizo la mkojo, na wengi wakishasikia hilo wanafikiri wote kwamba wana fistula, lakini katika hao wote wanaokuja tunagundua wengine hawana fistula. Kuna watu wanakuja wana matatizo ya kimaumbile ambayo pia ni yanatibika, lakini matatizo ya kukojoa labda usiku, wanapata ndoto za usiku, wanakojoa kitandani. Kwa hiyo hawa wanakuja Wakifikiri wana fistula. Sasa tutakapo assess tukigundua kwamba sio fistula, kuna matibabu yao, tunawatuma kwa daktari bingwa wa matatizo ya mikojo, urologist, wanawaangalia kama matatizo yanatibika.
Na mara nyingi unawapata wamama ambao wanakaa sehemu mbali sana na maeneo yaliyopo hospitali, kwa sababu tunajua wengi wao wanapata complication hii ya RVF na VVF, wengi wanapata muda ule wa kutaka kujifungua. Sasa wanapochukua muda mrefu pasipo kupata huduma ya kitaalamu hospitalini, unakuta mama anapata tatizo hili la VVF au RVF. Na mara nyingi unakuta wamama hawa wamepoteza mtoto na amebakiwa na tatizo hili la VVF au RVF.
Kutokana na kuwepo kwa daktari bingwa operesheni za ugonjwa wa fistula hospitalini hapo ambaye anatoka nchini Australia, hospitali nyingine ambazo hutoa huduma kama hiyo hulazimika kuwapa rufaa wagonjwa wanaonekana kuwa na tatizo kubwa kwenda katika hospitali ya Seliani Ngaramtoni ambayo imejikuta ikipokea wagonjwa wengi kutoka mikoa mbalimbali nchini.
Bado tunapata kwa namba kubwa sana ya wagonjwa, na hii ni kwa sababu ya tunaye daktari ambaye ni mtaalamu mzuri sana anaitwa Dr. Browning, Andrew Browning kutoka Australia, ni specialist wa fistula, ni missionary, amekuja hapa ni kama volunteer, ni well known doctor, na madaktari kutoka hospitali mbalimbali walishawahi kufanya kazi naye, kwa hiyo wanamfahamu. Hii ndio inatusaidia. Kwa hiyo wale wagonjwa ambao kwa bahati walishaweza kuwafanyia hizo sehemu na operation hizo labda mara moja mara mbili, labda tuseme kutoka Bugando Hospital tunapokea wagonjwa waliosha kufanyiwa kule zikafeli. Kwa hiyo wanatumwa huko either direct na hao madaktari waliowafanyia, wanawatuma Selian, au wengine kwa sababu ya kujua taarifa za Dr. Andrew wanakuja wenyewe. Tunapokea wagonjwa karibu mikoa yote, lakini hasa hasa upande wa kaskazini mwa Tanzania kutokea mikoa ya Arusha, Mara, Kagera, Mwanza, Dodoma, Manyara, na tumeshapata wagonjwa wachache kutoka Simiyu na wengi tunapata kutoka Arusha yenyewe. Wagonjwa hawa wanakuja na matatizo mbalimbali ya ngazi mbalimbali. Kuna wagonjwa wanakuja na fistula ambao hawajawahi kupata matibabu kabisa, kwa hiyo wanakuwa ndio wanaanza kwa mara ya kwanza hapa. Alafu kuna wagonjwa ambao wanakuja wana fistula walishafanyiwa operation sehemu mbalimbali, labda zikafail, kwa hiyo wanakuja either wenyewe kwa kuja Seliani au wanakuja kwa sababu wamekuwa referred, wametumwa kutoka hospitali na madaktari mbalimbali walishawaona kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo tunapokea referral actually kutoka wagonjwa walifanyiwa KCMC, walifanyiwa CCBRT Dar es Salaam, ambao walishafanyiwa Bugando na hospitali nyingine ndogo ndogo, wengine walishafanyiwa mara,
Licha ya ugonjwa wa fistula kutibika kirahisi, uelewa finyu, umasikini na unyanyapaa kwa akina mama wanaokumbwa na ugonjwa huo vimekuwa ni kikwazo kwa wagonjwa wengi kutibiwa kwa wakati sahihi, na kwa maana hiyo hospitali ya Seliani imebuni mpango maalumu wa kuwatafuta wagonjwa nyumba hadi nyumba, hasa maeneo ya vijijini.
kwa sababu awareness bado sio kubwa. Tunafanya jitihada ya kutuma watu kwenda vijiji mbalimbali kuongea na local leaders wa viongozi wa eneo husika, kuwapa taarifa ya uwezekano wa ugonjwa huu kwamba unatibika, then kwa kushirikiana na dispensaries, zahanati, health centers za maeneo husika na viongozi wale wanatusaidia kwenda nyumba hadi nyumba, mitaa hadi mitaa. Kwa hiyo tunapata wagonjwa wengine wanakubali kuja, kuna baadhi wanakataa, lakini kila mara wanatuletea wagonjwa kwa mtindo wa namna hiyo.
Kwa sasa hivi kuanza kwenda kuwafikia kina mama kule vijijini sehemu mbalimbali, kama kuweza kuwazungumzia jinsi ya kupunguza matatizo hayo, na kwamba ikitokea basi bahati mbaya aweze kuja hospitalini mapema kwa ajili ya kuweza kusaidika, kwa sababu ni kitu kinatibika na inakwisha kabisa. Dhana ya kwamba kuna labda amepata shida hiyo kwa njia ya pepo sio kweli. Tunajitahidi kuelimisha jamii kwamba kwa kweli haihusiani na pepo, ni kitu ambacho ni shida ambayo mama anapata wakati anajifungua, ni kwa bahati mbaya sana.
Kwa hiyo tuna timu yetu ambayo inakwenda nyakati mbalimbali katika jamii kwenda kujaribu kuzungumza na kina mama katika kliniki za maswali mbalimbali kuweza kuwaelimisha jinsi ya kuweza kuepukana na shida hiyo.
Tuna kikundi ambacho kinakwenda kufanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa kijiji sehemu mbalimbali ili kuweza kuwaibua wagonjwa hawa, kwa sababu mara nyingi hawajitokezi kwa ajili ya tatizo hili. Wanaona kama ni tatizo la aibu au ugonjwa ambao hauponyeki, lakini ugonjwa huu unaponyeka kwa kufanyiwa upasuaji. Timu yetu inayokwenda kule vijijini kuwahamasisha watu hawa huwapata na kuwaleta. Wakifikishwa hospitalini, daktari muhusika bingwa wa magonjwa ya kina mama huwaangalia tena na kuthibitisha kweli ana tatizo hilo, kwa sababu wakati mwingine unakuta wateja hawa wanapokuja unakuta hana tatizo la VVF au RVF. Kwa hiyo wale ambao tu wamekuwa na tatizo hili ndio wanaopelekwa kufanyiwa upasuaji.
Adha kubwa ni kujisikia wanyonge na kutengwa na ndugu, kwa sababu kumbuka, huyu mama anakuwa na mkojo, anatokwa na mkojo kwa muda wote, hawezi kutawala mkojo wake, ananuka mkojo. Kwa hiyo ndugu wa karibu wote wanamkimbia. Yani kuna vitu vya kusikitisha, unakuta mama amepata fistula hii ana miaka 20, anakaa kwenye chumba chake anajitegemea, analetewa tu, kama anaweza kujipikia anajipikia, kama hawezi analetewa tu hapo chumbani. Kwa hiyo adha ya kwanza ni kukimbiwa na wanawapenda. Walio wengi waume zao wanawaacha, cha kwanza hicho. Alafu baadaye hata ndugu wa kawaida wale kukuhudumia wanakutenga kwa sababu unanuka mkojo. Mbaya zaidi uwe umepata yote mawili ya haja kubwa na mkojo. Kwa hiyo ndio kabisa inakuwa ni adha, wanajisikia wanyonge ajabu.
Channel 10 kilicho bora kabisa. Channel 10 kilicho bora kabisa.
Mtazamaji wa Channel 10, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Hapa nipo na Evelyn ambaye yeye ni mwanamke ambaye amepata matatizo ya fistula, lakini Evelyn atatueleza historia ya ugonjwa wake ilianzaje na mpaka sasa hivi hatua ambayo imefikia. Evelyn, unakumbuka una umri wa miaka mingapi?
Sikumbuki.
Evelyn, una watoto wangapi?
Na watoto watatu wa sasa hivi nimewashika watatu. Watatu wako uhai.
Wengine?
Wengine niliopata shida mara ya kwanza amefariki, mwingine mara ya pili akafariki. Nimeona tu damu inamwagika, damu inamwagika, damu inamwagika. Mimi nikasema labda tu ni damu ndio inaanza kumwagika ili nipone. Baada kwenda nyumbani nikaona sasa hiyo ugonjwa, nikikaa kitandani, kitandani kuna loana. Mama ananiambia, nikamwambiaje mama? Nikamwambia mama, mama, mbona kitanda nikilala huku kitanda kinaloana? Mama akaniambia ngoja tuangalie tena. Haya, siku hii nikalala tena. Kilala tena kitanda kaloana. Haya, mama akaniambia, nikamwambiaje mama, mama, unajua mimi nimeugua sana, nimepata shida huko Mount Meru. Akasema si wale wanesi walikusukuma na magoti. Akasema, nikamwambia nasikia sasa hii uchu wameniweka shida, maana wamenisukuma. Mimi nimepata shida sana. Mkojo ikaanza hapo kutiririka. Sasa kutafuta nauli ya kuja, hatukupata nafasi ya kuja huko Seliani, maana bwanangu ni kilema, hana mguu. Watoto wenyewe kuhudumia, sina mtu ambao wanahudumia. Ugonjwa hii ikinikuta ndani, wani ananichubua huku magoti, huku mapaja, siwezi kutembea mpaka mapaja inakuwa nyekundu. Mkojo ikitoka nani nashikia mawasha. Mimi nikilala niko hivi mpaka usiku. Nikitoka siwezi tena, siwezi kujifanyia sasa hata kuosha vyombo ndani au kufanya kazi chochote.
Nipo na muuguzi Sister Esther ambaye yeye amekuwa akifanya kazi katika wodi hii ambayo inahudumia wagonjwa ambao Wana tatizo la fistula. Dada Esther yeye atatueleza ni changamoto gani ambazo anakutana nazo, na kwa upande wa Evelyn atatueleza jinsi alivyompokea na sasa hivi hali yake inaendeleaje baada ya kupata matibabu.
Tulimpokea hapa kama mgonjwa wetu wa fistula. Baada ya hapo akapimwa, kweli kaonekana kama ni tatizo alilonalo, akafanyiwa operation na bingwa wa fistula, na kwa sasa anaendelea vizuri. Na hapa tulipofikia sasa, anaruhusiwa leo kwenda nyumbani akiwa na matumaini mazuri kwamba tumempokea vizuri. Kubwa ni kwamba kuwapa faraja, kwa sababu unakuta wamekata tamaa. Mwingine ni bibi wa miaka labda amepata hiyo tatizo kwa muda wa miaka 30, 20. Kwa hiyo anahitaji faraja kwa kuwa ameshakata tamaa. Inabidi ukiwa kama muuguzi umpe faraja na umpe moyo, usimkatishe tamaa na pia usimkaripie. Anatakiwa, yani anahitaji faraja. Wengi wamekata tamaa kwa sababu mwingine unakuta labda amepata hiyo tatizo miaka 20, ameshakuwa mzee au miaka 30. Ni mtoto mmoja amemzaa na hana mwingine tena, kwa sababu unakuta mwanaume ameshamkimbia, ndugu hawamtaki kwa sababu anajikojolea.
Tupo katika hospitali ya Selian na bado tupo katika wodi hii ambayo ni maalum kwa wagonjwa wa fistula. Hapa ambaye atajitambulisha na tutazungumza naye kuhusu tatizo hili la ugonjwa wa fistula. Lucy, tatizo hili la fistula lilikuanza lini?
Limenianza tu muda mrefu, nikaa naenda pale hospitali Jenu, nikajielezea, wakawa wananiweka mpira huku, wananiambia baada ya siku wiki mbili narudi nyumbani, nakaa nao, nikirudi wananitoa, nikikaa baada ya wiki tena na mkojo unarudi. Nilivyokaa wakaniweka tena mpira wa pili mdogo. Nimekaa nao baada ya wiki mbili tena nikarudi hospitali wakanitoa, lakini hivyo kaa nao nikaa sioni nafuu yoyote. Ndo nikasikia tangazo kule nyumbani, wakasema ni matatizo ya mkojo unayotoka. Ndo nikaenda pale hospitali wakanichukua, ndo wakasema itabidi tukupeleke wapi? Dodoma. Ndo wakanipeleka kule hospitali inaitwa KCMC Ntyuka, ndo kunisafirisha kunileta huku.
Na ulikuwa unajisikiaje sasa baada ya kujua kwamba una hili tatizo katika jamii? Jamii ilikuwa inakuchukuliaje?
Walikuwa wananinyanyapaa mpaka mume wangu mwenyewe alinifukuza nyumbani, akasema huo ugonjwa mimi siujui ulikoupata. Nyumbani kwenyewe walikuwa wananinyanyasa, wanasema oh, usitusumbue na ugonjwa wako. Nikaa tu nakaa mwenyewe najitenga, saa ingine wakipika chakula wananiwekea hapo kula, nashindwa kula, nikaa nafikiria mawazo tu mengi, nikaona kama nanyanyasika tu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, nimepona, na madaktari kwa kweli wana huduma nzuri sana, na Mungu awabariki.
Naitwa Neema Bombo, natoka Babati, kijiji ya Duru.
Neema, hili tatizo la ugonjwa wa fistula limekuanza lini?
Limenianza Januari mwaka huu,
Ilikuwaje? Unaweza ukatueleza kidogo?
baada ya kujifungua mtoto. Ndio nilivyokaa mwezi mmoja ilikanianza mpaka sasa hivi na miezi miwili. Nilivyopata hivi na matatizo, mzee wangu akaniambia naenda hospitali, ndio nikaenda Dareda Mission. Ndio nikaambiwa na daktari ni fistula, naenda Seliani.
Una umri gani?
Na miaka 27.
Bado unatarajia kuendelea kupata watoto wengine?
Bado sijajua hivyo, naye sijaongea na mzee.
Pamoja na mpango huu maalumu uliobuniwa na hospitali ya Seliani wa kuwafuata wagonjwa wa fistula kutoka katika maeneo ya vijijini na baadhi ya wagonjwa wengine kufika hospitalini hapo kwa jitihada zao binafsi. Pia wapo Wasamaria wema ambao kutokana na uelewa wao kuhusiana na huduma za matibabu ya ugonjwa wa fistula wamekuwa wakiwaibua baadhi ya wagonjwa wa fistula na hatimaye kuwasaidia kwa kuhakikisha wanapata matibabu sahihi na kwa wakati, kama ambavyo Bi Jacqueline Kiolomo kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Monduli anavyosimulia.
Wangu wa field niliweza kukutana na Bi Evelyn akiwa na tatizo hili la fistula, na nikajaribu kukaa naye tukaweza kuhojiana, akanieleza tatizo alilipataje. Nikaumia sana roho na nikarifaa kwamba mimi kama afisa maendeleo ya jamii Afisa maendeleo jamii, na nikaguswa, nikasema kazi yangu ni moja ya kusaidia watu kama hawa, na nikatamani kumsaidia na nikafanikiwa kumsaidia. Lakini kumsaidia kwangu kuliweza kushirikisha na baadhi ya watu. Nilikutana pia na dada Jamila, nikamshirikisha swala hili, naye akaguswa sana kumsaidia huyu Evelyn, na mpaka sasa tumeweza kumsaidia na hali yake sio mbaya, ni nzuri na anaendelea vizuri, na tunatumai kupitia Evelyn ataweza kusaidia wanawake wengine wanaokumbwa na tatizo kama hili la fistula huko kijijini kwao na kuweza kuwaleta hospitali na kutibiwa, kwa sababu ni tatizo linalotibika na linatiba hospitalini.
Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa tiba za ugonjwa wa fistula wameendelea kubainisha kuwa chimbuko kubwa la ugonjwa huo imekuwa ni kutokuwepo kwa njia salama za uzazi kwa akina mama wakati wa kujifungua, ikiwemo kukosekana kwa wataalamu wa masuala ya uzazi hususan katika maeneo ya vijijini, huku wakisisitiza kuboreshwa na kuimarishwa kwa huduma hizo katika maeneo hayo kunaweza kupunguza na hata kumaliza kabisa tatizo hilo.
Matibabu ya watu waliopata nasuri ya mkojo ambapo ameunganisha kibofu cha mkojo na uke, hawa ndio wanachukua muda mrefu kwa sababu tunataka anakaa na mpira kwa siku si chini ya 12 kwanza, alafu tukishatoa ule mpira wa mkojo tunaendelea kumwasesi kwa siku kadhaa tuhakikishe kwamba sasa hivi anaweza katawala mkojo na haliki. Kwa hiyo hawa wanakaa muda mrefu zaidi kuliko wale wa mchaniko wa msamba wa njia ya haja kubwa. Akishafanyiwa operation tunamshauri kwanza asishiriki tendo la ndoa walau kwa miezi 3 walau. Kuna wengine wanasema miezi 6, mwanzoni ilikuwa inasema miezi 6, lakini kwa sababu ya maendeleo ya tiba na teknolojia sasa hivi operation zetu zinamruhusu mama ndani ya miezi 3 awe amepona vizuri kabisa. Kwa hiyo tunasema walau asishiriki tendo la ndoa au kufanya vitu kazi nzito kwa miezi 3 baada ya operation.
I'm a midwife, and so I'm working here with the midwives at Seliani to try and improve maternity care, because we know if there's good maternity care, then women won't get fistulas. So as Maternity Africa, we have two different parts, and the one is fistula repair or birth injury repair, which Dr. Browning and the team do. And then myself, and at the moment we've got a British obstetrician, Dr. Johnny, with us as well. We are working alongside with the midwives and the obstetricians to try and improve maternity care.
Fistula inasababisha adha ya maisha na kuyafanya maisha yawe duni, lakini kwa kawaida haisababishi kifo. Tunapata wagonjwa wa fistula zilizosababishwa na magonjwa kama kansa. Hawa wapo, maanake kansa ikitokea kwenye njia ya uke au ikitokea kwenye njia haja kubwa, inakula inatoboa na kuwa na fistula. Sasa hawa fistula zao mara nyingi hazitibiki. Kuitibu hii fistula ni kutibu ile kansa. Sasa ile kansa, maana zile tishu zimeharibiwa na kansa, kila ukitengeneza nani, hawa kitakachowaua si fistula, ni ile kansa inayosumbua. Lakini fistula zao mara nyingi ni ngumu sana kutibiwa, na hasa kama kansa imeshaendelea muda mrefu, huwa tunawatuma tu kwenye oncology department, kwenye idara ya matibabu ya saratani, lakini mara nyingi hatuwezi kuwashughulikia fistula zao kwa sababu tayari kila utakachofanya itarudi baada ya muda mfupi.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, kama ambavyo tumeona, hiyo ni hatua ya kwanza ya kipindi hiki. Wiki ijayo tutawaletea hatua ya pili ya kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, ambacho siku ya leo kinaangazia tatizo la ugonjwa wa fistula kwa kina mama wakati wa kujifungua.
Mtazamaji, kama mlivyosikia, kipindi ni Fistula, maadha na matatizo yanayokutana nayo wanawake wenzetu, mama zetu, ndugu zetu, dada zetu, jirani zetu wa Tanzania wenzetu, kikiwa kimeturushwa kutoka Seliani Hospitali mkoani Arusha. Nichukue fursa hii basi kuwashukuru wale wanawake wenyewe hodari ambao wameamua kuachana na zile mila potofu, wameamua kuachana na zile imani au mawazo kwamba nikienda nikionekana nitaonekana mtu wa ajabu ama watu watanijua. Wameamua kujitoa katika kujitibu.
Hongereni sana, huo ni ujasiri uliotukuka. Na kwa wale wanawake ambao mmesikia kipindi hiki na mnahisi ama mnajua kuna ndugu, jamaa, jirani ana tatizo kama hili, usiache kwenda kuzungumza naye kusudi tuweze kuwakomboa wanawake wenzetu. Ugonjwa huu unatibika. Kwa hiyo mimi na wewe tukianza basi tutaponyesha wanawake wenzetu. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru madaktari kwa ujumla wake, na sio tu katika hospitali ya Seliani, lakini madaktari nchini Tanzania kwa shughuli wanayofanya, na sio kwa ugonjwa tu wa fistula. Lakini unakuta mwanamke mwingine anakwenda pale kama tulivyomsikia dokta kwamba anadhani anatibiwa fistula, lakini ana ugonjwa wa fistula, kumbe kuna matatizo mengine, au ni matatizo mengine anaenda kutibiwa, kumbe anakuta ana fistula. Manesi na vile vile social workers hao wanaofanya kazi za kijamii ambao wamekuwa wakienda vijijini kuzungumza na hawa wanawake ambao hawaelewi fistula ni nini. Kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Lakini nitakuwa sijafanya wema kama sitashukuru wizara husika, Wizara ya Afya, Wizara ya Wanawake, Maendeleo ya Jamii vile vile, ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha elimu hii inatolewa bure vijijini, ambapo hali hii na suala la fistula limekuwa kubwa kuliko mjini. Mpenzi mtazamaji, nimalize na wanaume. Wewe umeoa mkeo, amepata fistula. Huu ni ugonjwa kama malaria, ni ugonjwa kama mtu alipata ajali na kuvunjika mguu. Ulimpenda mkeo, basi usimkimbie tena, wewe ndio uwe mkono wake wa kulia kuweza kumsaidia mwanamke huyu aweze kupona. Ugonjwa huu unapona. Mwanaume, usimkimbie mkeo, usikimbie familia, usivunje familia, usiharibu maisha ya familia kwa sababu ya ugonjwa wa fistula, kwani unatibika. Tuwahi mahospitali. Kipindi hiki ni cha kwanza, mwendelezo wake kipindi kinachofuata. Kwa siku ya leo ni kuage. Ni mimi Hoistem nikiwa na Kim Magawa. Shukrani za kipekee kwake Jamila Omari kutoka Arusha na studio manager wetu Hamid Abdurrahmani. Kwa heri.